Bwana, mi leo nataka niongee na walinzi wenye mambo ya mieyusho kidogo.
Mm?
Walinzi hao ambao wanalinda kwenye baadhi ya makampuni na mataasisi.
Mm.
Unajua kuna walinzi wana mambo ya mieyusho sana. Yani wana mambo ya mizinguo mizinguo, wanapenda kujipa vyeo ambavyo wao sio vyeo vyao.
Walinzi. Ah.
Umeelewa? Yaani anashindwa kuelewa yeye pale alipo, yeye ni mlinzi, kazi yake ni kulinda usalama wa eneo lile.
Okay. Mm. Mm.
Lakini sasa anaenda kujipa vyeo vingine ambavyo havimstahili kabisa. Mfano, juzi tulienda idara ya maji pale, nilikuwa na mgeni wangu kidogo, tukawa tumeenda pale, tulikuwa tuna shida kidogo, umeona.
Mm. Mm.
Tumefika tukamkuta mlinzi pale, tukamsalimia vizuri, tukabeba na sisi tuna shida kwenda kumuona meneja, umeona.
Mm. Mm.
Hapa tumeshamweleza shida yetu sisi ni kwenda kumuona meneja, na tuna miadi naye, tumeshazungumza naye kwenye simu.
Meneja. Mm. Mm.
Yule mlinzi akaanza kunioji, we shida yako nini? Unataka ukaongee naye nini?
Mm.
Nikamwambia mzee, nimeshakwambia mimi na shida na meneja, na tayari tumeshazungumza kwenye simu kwamba nitakukuta.
Na meneja. Mm.
Meneja akanipa appointment bana, njoo muda fulani nitakuwepo.
Mm.
Tunafika hapo, unaanza kutuhoji, unaanza kutuuliza maswali ya namna hiyo.
Mm.
Umeona? Fanya kitu ambacho kimekupeleka pale.
Ndio.
Labda ingekuwa mfano mimi sielewi kilichonipeleka pale, ningekuomba msaada.
Mm. Mm.
Umeona bana, labda nataka kumuona meneja ofisi yake iko wapi, au labda ningekuwa yani sijui ambacho, yani nikiongelea kitu ambacho sijui ambacho kimenipeleka pale.
Nataka kumwona meneja. Iko wapi? Mm.
Mfano labda nimekatiwa maji nyumbani, nikaenda pale nikakwambia mlinzi bana, naomba unisaidie kwenye ofisi, nimekatiwa maji nyumbani,
Mm. Eh. Au nimekatiwa maji. Shida yangu mimi nimekatiwa maji.
nianzie ngazi gani?
Ndio.
Hapo ndo utaniambia bana, fanya hivi fanya hivi. Lakini nimeshakwambia moja kwa moja kwamba mimi naenda kumuona mtu fulani, na huyu mtu tayari tumeshazungumza.
Mm. Ndio.
Kwa nini uanze kuniojioji maswali?
Ndio. Mm.
Na hii sio mara moja mara mbili sana. Ukikuta hawa watu wamevurugwa, wanaleta ujeshi ujeshi mpaka lile eneo.
Mm.
Yaani hapo sasa unamkuta yeye ana kirungu tu, hana bunduki,
Eneo la kazi.
Ndio.
lakini hilo timbwili ambalo anaweza akalianzisha hapo na ukamuelewesha vizuri, lakini mkajikuta mnaleta mzozo mkubwa sana. Na hii inafanyika mara nyingi kwa wateja wengi sehemu mbalimbali, sio pale tu, mahospitali, wapi wapi.
Mm.
Wengine pale wanaenda mama zetu, sawa, wazazi wetu wanaenda pale, wanakuwa wana appointment muhimu na watu.
Ndio. Ndio. Mm.
Mtu anakuja pale akikueleza, msikilize, lakini sio uanze kumjaji shida hizo. Hizo ni kazi ambazo anatakiwa afanye secretary, sawa.
Ndio.
Sasa wewe mlinzi unaenda kufanya hizo kazi, uwe ndo uwe meneja.
Unataka wewe ndio uwe meneja, wewe ndio uwe sekretari,
Sasa yule secretary yeye,
Kazi yake nini?
wewe ndio uwe fundi.
Eh.
yule Eliza pale yeye ana kazi gani?
Yeah.
Eh.
Kama kila kitu unataka ufanye wewe,
Ufanye wewe. Mm.
Nimekuja kuomba kazi, unafika unanijibu hakuna kazi hapa.
hakuna kazi hapa.
Ah, ah.
Au nimekuja na bahasha yangu yenye vyeti vya kazi, unaanza kupekua.
Mm. Lete niviangalie.
Na unakuta hii na unakuta hii wanawafanyia.
We chiara.
Unajua mtu anapokuwa na shida, kuna wengine hawaelewi haki zao. Mtu
Eh.
Mm.
anakuwa na shida, kwa hiyo anajikuta anamkabidhi yule mlinzi vile vyeti, anaanza kuvipekua.
Mm, mm.
Sasa mbaya zaidi yule mtu awe ameenda kuomba kazi ya ulinzi pale.
Mm, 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 mm,
Havifiki sehemu husika.
Umeona?
mm, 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 mm.
Yaani kwanza ataambiwa elimu yako. Sasa mambo ya elimu na ulinzi wapi na wapi?
Eh.
Kidogo jamani, walinzi tusivuke mipaka.
Eh.
Tuwaheshimu watu ambao wanaingia pale. Nyie mmewekwa pale kwa ajili ya kulinda amani, kwa ajili ya na kusimamia
Na kulisimamia utaratibu.
Eh.
utaratibu, lakini sio kuanza kuniuliza una shida gani.
Mm.
Yaani mimi nianze kukueleza shida yangu, wewe niache kupeleka shida yangu mahali husika.
Na kuanza kutuharas, kutunyanyasa.
Mnatuhala.